Ndugu mpenzi mtazamaji wa Junior TV Online, mimi naitwa Church Brown, kini cha Wiz Mofan, utakuja kosea na hii ni Junior TV Online. Hakikisha bwana umsubscribe, umeshare, like, pia umedondosha komenti zako hapo ili kwamba tuweze kufahamu ni vipi ambavyo umekuwa ukipokea kazi za hapa Mahome. Bwana, mimi niko na Brain Shavi ambaye way back tulikuwa tunamfahamu kama John D ambaye aliweza kubadilika. Unajua maisha ni mzunguko. Leo unaweza ukaa kushoto, kesho kutwa kulia, lakini pia pesa ni maua yanakuchanua na kunyauka. Kwa lengo ni kumwagilia maji, ile ndio jitihada ambazo zinahitajika. Sasa niko na mshikaji ambaye way back tulikuwa tunamfahamu kupitia Blessing Music ambaye anafanya nyimbo za Injili na baadaye kuweza kumuona akianza kuigiza maigizo, I mean kwamba kwenye Dom Love mshikaji ameplay part vizuri sana, lakini pia sikuweza kudhania labda mshikaji bwana anaweza kuwa na kipaji cha kuigiza kama alivyoigiza mule ndani, lakini kupitia filamu hiyo aliweza kuonesha kipaji chake cha uimbaji ambapo Baby Unatakaje na Unatakaje ilianzia huko. Nowadays Unatakaje tuliweza kuiona kwenye YouTube channel yake Brain Shavi ambayo ameweza kuifungua na ni goma kali sana, na kama hujalisikia basi hakikisha umezungukia pale kwenye YouTube, andika Brain Shavi ili kwamba uweze kuona kazi yake mshikaji ni Unatakaje. Sasa niko naye hapa tuweze kufahamu moment namna ilivyokuwa, lakini pia tuweze kufahamu kile ambacho kiliweza kumfanya mshikaji aweze kuchukua maamuzi yake, tukiwa tumeweza kumaliza kufanya interview siku chache hapa na mshikaji ambaye alikuwa anafanya naye kazi sehemu moja hapo Blessing Music, na aliweza kuzungumza mambo yake, sio kwa ubaya, watu bado wanaelewana, wako pamoja. Sasa kwa dakika zote utakuwa nami Brain Shavi yuko hapa uweze kufahamu mambo ni aje.
Kama yeah.
Ududu mitikasi.
Fresh.
Sasa Brain Shavi kutoka John D mpaka Brain Shavi haikukuchukua muda hivi?
Yeah. Kutoka John D kwa hadi Brain Shavi.
Kutoka kwenye jina lako la John D ambalo tulikuwa tunalifahamu mpaka kulibadilisha uitwe Brain Shavi haikukuchukua muda hivi?
Yeah, lazima lose time. Yeah.
Okay, tunatamani kuweza kufahamu kwa labda pengine kwa watazamaji wanaokutazama kupitia Junior TV Online sasa hivi, mbali na utambulisho wangu, wangetamani kusikia we mwenyewe ukijitambulisha, Brain Shavi ni nani na anafanya kazi gani?
Yeah, ndio yuko mbele yenu hapa ni ndiye Brian Shavi. Yani Brian Shavi. Yeah, ndo mimi nafanya kazi ya muziki kama msanii wa Bongo Flava upcoming chipukizi. Yeah, hivyo tu watu muendelee kuni support kama jinsi mlivyo support wengine. Yeah, tunategemea support yenu.
Sawa, namna ambavyo nimesikiliza kazi yako Unatakaje, nikupe kwanza maua yako, hongera kwanza.
Yeah, asante.
Chupa kali sana.
Yeah.
Brain Shavi nilikufahamu kupitia uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini sijatahamaki poa tukakuona umeingia rasmi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Tutamani kuweza kupata historia kidogo kwenye maisha yako ya sanaa, kuanzia pale ulipoanza sanaa yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili hadi kufikia hapo ulipobadilika na kuwa mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Kidogo ya historia, ulianza lini? Ulianzia wapi nyimbo zako au kuimba nyimbo za Injili?
Ni historia ndefu, lakini in short tu tumeanza tu makanisani mdogo mdogo, nini tunapambana pambana ya pambana pambana, nikiwa kama mpiga gitaa, lakini nikiwa kama msimamizi wa nani wa kwaya ya mpaka hivi leo. In short ni kwamba hata kuingia kwenye nani kwenye Blessing Music, Timothy aliniitaga akaambia, bwana, nataka tushirikiane. Nikaona basi haina noma, acha nifanyeje, ni tujiunge naye mradi basi hata tufanye muziki, kwa sababu mimi ni basi hata watu hata wanitambue hata kidogo kidogo, maana nilikuwa bado hata sijaingia kwenye industry wala watu hawanijui yani. Kwa sema kipaji kita, acha tuingie kwanza hata kwenye gospel tufanye muziki hapa. Kwa nikaa nimeingia kwenye kundi ya nani gospel ya Blessing Music. Sasa hivi tuna kazi moja ndio sasa hivi iko YouTube ambayo ni Show Me The Way. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana ya miezi sana, yani kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi ndio imepanda sasa official video ya official video. Kwa ni changamoto tu ambazo zimejitokeza tokeza. Unajua hapa chimboni kwetu watu hatuelewelewi, Eh, kujitafuta.
Lazima kujitafuta.
Kwa ndio ikawa hivyo mpaka sasa. Mwaka jana nikaamua nijiunge na nani na kundi ya Strikers Family ya safari ya sanaa.
By the way, nikajiunga kwenye kundi ya Strikers Family. Hiyo nafikiri ilikuwa yani wakati najiunga kwenye Blessing Music ndio wakati ambao ndo nimejiunga kwenye Strikers Family. Sema sikumbuki kama ilikuwa ni mwezi gani, kama sijui mwezi wa saba hivi sijakosea, mwaka jana. Kwa nilivyoingia kwenye Strikers Family tukaanza mazoezi nini, wakati ambao ndo nimekuta ameshatoa school game. Yeah, ndo tukaanza kufanya zoezi nini, tunapambana tunapambana mdogo mdogo. Yeah, wakawa ndo kama washikaji zangu nini. Yeah, in short mimi napendaga niwe mtu ambaye hata kwenye video nitishe kidogo, yani kwenye video nisiwe mshamba mshamba. Kwa ndo nikaona ili nipate ile confidence nitafanyaje, ndio maana nikaingia kwenye industry ya uigizaji mradi kutafuta kwa ile confidence, yeah, hiyo confidence kwa ilinisaidia sana na ilinifanya kupiga hatua, maana ndani nikaenda kufahamiana kina Brighton, kwa ndo watu ambao walionikuza kwenye industry ya uigizaji mpaka tukafanikiwa kutoa hii movie ya Damn Love. Yeah, kiasi kwamba Brighton akasema kwamba atanisupport mimi binafsi. Yeah, mimi binafsi huwaga napendaga niimbe nyimbo za nani, za Bongo Flava. Yeah. Na kuingia kwenye gospel, mimi nilivyoingia kwenye gospel sio kwamba eti hivi mtu kwa akuite eti njoo tufanye gospel, unaweza ukakataa. Mimi ni mwimbaji, lazima nifanye kazi yangu. Yeah, kwa hata pia wakina Nandy nao walianziaga huko kwenye makwaya ya koko. Yeah, sioni kama inaweza ikaleta shida sana. Yani namna tu ya kujitafuta. Kwa mpaka nikapita pita huko kote nikawa nikajikuta basi nimepata ule mwanga kidogo wa kusema kwamba eti Brighton akasema kwamba eti atanisupport. Yeah, sio kwamba eti Brighton ana uwezo mkubwa sana. No, lakini kwa kile kile kidogo alichonacho. Akasema basi njoo basi hata uimbe kwenye movie. Na ndio maana uliona akanipa ile sehemu ya kucheza kama msanii. Yeah, ile sehemu sio kwamba mimi ndo nitakiwa nicheze, yeye takiwa acheze, haitakiwa acheze Tin Kipara pale, ndo haitakiwa awekwe ile sehemu yangu. Na yani sio kwamba acheze kama msanii, anatakiwa acheze yani yeye kama yeye, lakini sasa ile ikabadilishwa ikawekwa mimi, mradi kuangalia namna gani ya kufanya kunipush na watu kunitambua.
Ilikuwa ni njia ya kutangaza sanaa yako na kipaji chako.
Yeah, ilikuwa ni njia ya kutangaza. Kwa nikasema acha niingie, ndio maana ukaona pale nikaimba wimbo wa mapenzi. By the way, nikaimba pale nyimbo ambayo inaitwa Damn Love. Yeah.
Ni moja kati ya vitu ambavyo viliwashtua wengi kusema kwamba oa mshikaji, mbona gospel huku tunamkuta kwenye maigizo hususan masuala ya mapenzi mapenzi, mahusiano. Hii imekaaje? Sasa tunatamani kwanza kufahamu ukaribu wako wewe na T Melody ukoje, lakini pia tuweze kufahamu pia kwa kuwatoa hofu wale wadau ambao wako najiuliza maswali mengi kwamba kutoka kwenye gospel mpaka kuja kwenye Bongo Flava inakuwaje, mshikaji ambaye pia labda pengine alikuwa anategemewa kwa kuwavuta watu kutoka labda kwenye mataifa, anasemaga agizo la Yesu anasema kwamba fanyeni jitihada kuwatoa watu wa mataifa kuwa watu wangu. Why yeye abadilike kutoka kwenye upande wa Yesu kwenda upande huo? Tunatamani kwanza kufahamu kwanza ukaribu wako wewe na T Melody umekaaje?
T Melody kwanza ni mwanafamilia, ni babangu mdogo upande wa familia, sisi ni familia moja, ndio maana swala yeye kuniita tuungane kimuziki ni jambo la kawaida sana, na mimi lazima nikubali kwa sababu ni mwanafamilia, sisi ndo watu ambao tuna vipaji kidogo kwenye familia yetu, kwa hiyo inabidi kuungana kufanya muziki, yeah.
Baada ya wewe kutoa mao, kwa sababu nadhani Blessing Music ulikuwa ni wewe na T Melody. Baada ya kubadilisha maamuzi, ilikaje kwamba ulianza kumwambia kwamba bro au father, mimi nataka nibadilike kidogo, na kama ulimwambia yeye alikuwa na usemi gani juu yako?
Unajua ni ile tu watu wasema kwamba eti mimi naheshimu maamuzi yako, siwezi nikapinga, lakini sio yeye tu, wengi sana waliniambia kwamba eti hawajapenda, yeah. Lakini kitu kimoja ni kwamba sio kwa sababu mtu hajapenda ndio mimi niache. Kwa nini? Msanii bwana ni mchoraji. Kwa nini msanii ni mchoraji? Mchoraji anapokuwa anachora picha, anapoanza watu waga hawaelewi kama wanachora nini. Kwa sasa wakati anachora Watu wanajiuliza hiyo ni bata au ni kuku? Kwa watu hawaelewi kama kile kitu. Kwa hiyo sasa siku ukikamilisha ndio utaona comment sasa, wewe unajua kuchora au wewe hujui bwana. Kwa nikitaka kumaanisha kwamba siku nikifikia malengo ndipo watu wataelewa kwamba huyu dogo alikuwa anamaanisha nini. Yeah, mi mtu mdogo sana kwenye industry, bado ni upcoming. Kwa watu waendelee kunisupport, mimi nimesimamia kwenye Bongo Flava na kuimba gospel nitaimba, lakini kwanza nisimamie kwanza hapa kwenye Bongo Flava, watu kwanza wanielewe. Unajua bwana, hivi vitu kupigania watu wakuelewe kama wewe umesimamia wapi. Ya kwa ndio hiyo.
Tufahamu kwanza, wewe kitu gani ulikiona kwamba ukiamua kubadilika kutoka kwenye bongo kutoka kwenye gospel kwenda kwenye Bongo Flava, pengine itakuwa ni sehemu ya wewe kutoboa au kupata jina au kufikia kile unachofikiria kufika. Wewe uliona nini ukiamua kubadilika kutoka kwenye gospel kwenda kwenye Bongo Flava?
Cha kwanza mimi naona, najua kama mimi na kipaji ya najua kama na kipaji na kipaji changu mwenyewe nikiwekeza katika kipaji changu kwanza mimi mwenyewe binafsi naweza nikafika mbali. Yeah, by the way nipenda sana kuimba Bongo Flava tangu awali. Yeah, tangu awali. By the way hizo yani ni zile njia tu unajikuta tuingie, kwa sababu sisi ni Wakristo, vijana makanisani, tushazoea makanisani. Hata kama naingia kwenye Bongo Flava lakini kwenda kanisani Jumapili nikaacha, nishazoea. Yeah, kwa ni hivyo tu.
Mama na baba au wazazi kiufupi, baada ya kuona kwamba mwanetu unatakaje hii hapa tunaisikiliza kwenye simu, wenyewe walisema nini na walipokeaje, wakiamini kabisa kwamba kijana wao ni church boy, mtu wa makanisani, mtu wa kanisa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ghafla bin vu wanaona unatakaje, walisema nini?
Nyumbani hapakaliki. Nyumbani hapakaliki, sema tu mtoto wa kiume. Okay. Najitahidi kupambana ili mradi watu wanielewe, yani napambana tu kwa watu wanielewe kama natafuta kufanya nini. Kwa mwanzo mwanzo siwezi nikaeleweka na hamna mtu ambaye anaweza akani appreciate anikubali. Yeah, sio kwamba watu waseme kwamba eti sio jamaa katoka kwenye gospel anaenda kwenye nani muziki ya dunia. No. Gospel tunaimba lakini tueleweke kama tumesimamia wapi.
Okay, hapo sasa nimekupata. Kwa hiyo licha ya wewe kuhama kwenye Bongo Flava haimaanishi kwamba umesimama kuimba gospel. Ina maana gospel utaimba.
Yeah.
Kwa kushirikishwa au ukiamua pia hata kuimba utaimba.
Sasa kama msanii amenishika hivi, kwa mfano haya mimi kwa mfano nimekuwa msanii mkubwa. Okay. Jolwaga akaniita, dogo, njoo tufanye muziki. Nitakata?
Unapita.
Napita. Hiyo ni gospel, kazi ya Mungu. Mtu hawezi ukakataa kufanya kazi ya Mungu hata Nyagomana akimuita, labda ya sijui, hata Nyagomana akimuita yeye bwana.
Ashawahi kuitwa na Joshua Promise walifanya. No comment. Okay bwana. Labda kwa kuwatoa wasiwasi wale ambao wanasema labda pengine John D bwana baada ya kuhamia Bongo Flava tumempoteza kijana. Ina maana labda pengine kwenye gospel tutakuwa naye kabisa. Una lipi la kuambia?
Mimi ni ule ule tu, sibadiliki. Hata kwenye gospel nilikuwa naimba hii style yangu, nilikuwa naimba hivi hivi kama jinsi ninavyoimba kwenye gospel ndivyo jinsi kwenye Bongo Flava naimba hivyo hivyo. Yeah.
Alafu jingo lako ni Fariji, gospel tunayo, Bongo Flava bado ile ile, kwaya haibadiliki.
Hapo hapo bwana, hapo hapo ni Fariji. Kuna siri kubwa sana.
Okay.
Kuna siri kubwa sana ambayo ni siri yangu, watu watakuja kujua hapo mbele kwa nini hicho kitu nakiimba.
Kwa nini ni Fariji?
Yeah.
Kuna labda kidogo kwa ufupi, labda pengine kuna mambo bwana tuliyapitia nyuma, mfariji wako akawa ndio huyo ambao unasema ni fariji.
Yeah.
Okay, poa. Tutamani kuweza kupata kionjo cha unatakaje kidogo tuweze kuvaibuka na wadau ambao wanafuatilia kupitia Junior TV Online, japo kwa uchache, unatakaje namna ulivyopita. Moja kati ya ngoma ambayo unaikubali sana, hebu tupigie tu.
Shafi on the music quality. Nifariji, nifariji, oh. Baby unatakaje? Baby unatakaje? Nauliza unatakaje? Baby unatakaje? Ololufe mima, nifanye nini ili mradi unielewe? Ama kwa kanisa tufunge ndoa milele nwe nawe. Give me love without pain. Te quiero mi amore. You do me give me slow slow. Ndo maana nakuganda, nataka niwe tini unipende baby, ama niwe sampuli unipende sheri, baby unatakaje, baby unatakaje, nauliza unatakaje, baby unatakaje?
Obaji. Oa, utamu ndo upo huku, vibe ina maana Nyarugusu bwana kumepoa na vibe ni la kutosha. Vipaji vipo vingi sana. Wewe unajisikia vipi pale ambapo unaona kabisa kwamba mimi nina kipaji lakini support bado tuupate?
Da, yani najihisi mkiwa sana, yani kama watu hawaoni, ya, inauma.
Hivi ni mambo gani ambayo mtu akikushauri kuhusu muziki kwa John D huwezi kumkubali kabisa, utamuona mnafiki?
Kivipi yani?
Kwamba anakuja na ushauri wake kuhusiana na muziki unaofanya, yaani hata kushauri vipi huwezi kumkubali, na ushauri wake utaona kama ni wa kinafiki. Akikwambia nini au akikushauri nini kwenye muziki?
Mtu akishauri labda dogo, acha mziki, mziki hautakusaidia chochote.
Wewe mnafiki sana.
Unajua hapo mwambia mtu kwamba acha mziki, basi mpe hata ajira nyingine ya kufanya.
Okay.
Ndio akuelewe. Unaweza ukamkataza mtu afu ukawa hauna hata hela wala kitu cha kumsupport. Acha nifanye ya kwangu.
Kweli.
Acha nifanye ya kwangu ndio kipaji changu. Nikiacha mziki sitoishi, yani siishi vizuri.
Sasa nitaishi vipi bwana?
Nitaishi vipi yani?
Kweli. Sawa. Tumalize kwa kusema kwamba kupitia muziki ambao unaofanya kiubinafsi bwana, mimi na appreciate kile unachokifanya, lakini pia ndani yangu bwana kuna kitu, kuna kipaji kikubwa. Nikupongeze kwa hilo, kwa sababu tumekuwa tukiviona sio tu kwenye Unatakaje, lakini pia hata mtaani, namna hata unapokuwa una perform live nini mtaani, naona kabisa kwamba kuna kitu kikubwa, sema watu hawajakupa macho, lakini mwaka huu tuwaombe watu na wadau wengi waweze kukupa macho, kwa sababu una imani unayo mambo mengi sana ambao umepangilia kuyafanya mwaka huu. Baada ya hii Unatakaje, tuna nini hapa?
Baada natakaje? Natamani uingie kwenye dunia yangu
Au tupigie gita? Gita yendi maana. Okay.
Natamani uingie kwenye dunia yangu, uone jinsi umependeza. Baby nipe supu nipoleze, pole pole nisije kupoteza. Baby ya abia baby nisije kupoteza baby ya eh.
Niko na Brian Shavi bwana, kuna namna natamani tuongee mpaka kesho, lakini hatuwezi kumaliza maneno. Labda pengine kuna lile ambao ulitamani kuliongea na hujapata nafasi, labda pengine ya mimi kukuulizia kuhusiana na jambo ambalo labda pengine ungependa sana kulizungumzia. Iwe ni nafasi yako pia kuongea lile ambalo upo nalo ndani ya nafsi yako, labda pengine kwa kuwaambia wadau waliokuwa wanafikiria pengine Brian Shavi bwana hatutokuwa naye pia kwenye masuala ya gospel kama namna ilivyotangulia, lakini pia kuwaondoa hofu watu wote ambao waliona kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa mwimbaji wa nyimbo za Injili kubadilika na kuwa mwimbaji wa nyimbo za dunia, Bongo Flava. Jaribu kuongea na wadau kwa kumaliza hivi.
Kitu cha kwanza naweza nikamwambia kwamba sio kwa sababu mimi nimefanya na wewe ndio ufanye. Sio kwa sababu mimi nimegeuka afu ndo si fulani mbaya ifanye vitu vya kawaida. No, hapana. Huyu hivi na huyu hivi.
Kabisa.
Huyu hivi na huyu hivi. Kwa hiyo ukisema tu ufuate vya kwangu
Utapotea.
sio utapotea, ni wewe mwenyewe huko maana ya. Na kingine ni kwamba bwana, hapa kwetu chimboni tumewakuza wakina Nyago, tumewakuza wakina Folo kwa kuangalia na kuwafurahia muziki wao. Ya wengi pia tumewakuza. Kwa hii na mimi nikuwe ni watu. Yaani mtu yani Watu ndio waga wanamkuza mtu. Kwao mkinipa macho na mnitazame, yani inakuwa ni sawasawa na bure. Lakini mkinipa macho na mkinitazama hata kwa mbaya, yani kutazama kilichomo ndani yangu ese, natumai Mungu anaweza kusaidia tukapiga hatua na tukaipigisha hatua industry hapa nyumbani kwetu. Ya kwa sisi ni watu ambao hatuna makwetu, tumekaa tu hatuelewi, na kama tumekaa hapa ni vile tu kwa sababu ya yani Mungu tu kasaidia, tumejikuta tu vipaji, hatusomi, yani watu hatusomi, hatuna shule, lakini tunajitahidi, Mungu basi anatujalia, basi tunapata vipaji nini. Yani jambo la kumshukuru Mungu kwa watu sapotiane, basi hata sisi kwa sisi tupigishe hatua.
Jambo la kushukuru.
Na maisha ni watu bwana. Maisha ni watu. Kwa tunafanya hivi vyote ni kwa sababu, sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya nyinyi watu, sababu ninachokiimba ni kitu ambacho kipo kwa watu yani. Kwa hata Mkristo mwenyewe sio anasema sijui nini yo no, naimba kitu ambacho mapenzi yanamsumbua. Mapenzi yanamzingua hususan sisi vijana. Noma sana.
Mahusiano ana nguvu.
Yeah. Mahusiano nguvu ni spirit nyingine. Yeah. Kwa hata
Lakini umewahi kupitia kwamba nimeumizwa mpaka unatakaje sasa baby?
unajua bwana, kila kitu kina uhalisia wake.
Kweli.
Yani naimba kitu ambacho nimekipitia.
Okay. Sawa, ushauri wa mmoja kati ya watu ambao tulifanya nao mazungumzo kukuzungumzia wewe kuhusiana na swala la wewe kuhama, alisema kwamba umeingia upande ambao una mikiki mikiki mingi, utashika vile ambavyo hujawahi kuvishika kabisa, ili kwamba tu kutafuta jina. Hii ina uhalisia kwamba ukiingia kwenye Bongo Flava kuna namna bwana, tutapita chimbo kidogo kwa bibi aweke chungu ili kwamba tufike duniani.
Cha kwanza watu wanatakiwa waelewe kwamba muziki ni ule ule.
Okay.
Hata pia kwenye gospel watu wanatafuta ya kutafuta.
Okay.
Ila tuache sisi wanyonge tuone kama itakuwaje, vipaji ndio vinatupeleka. Pia tunaamini Mungu pia na promotion na support ya watu.
Sasa kwa kuaga watu hivi, utawaga kwa muziki au utawaga tu kwa maneno? Tuage kwa muziki bwana.
Natamani uingie kwenye dunia yangu uone jinsi umependeza. Baby nipe supu nipoleze, pole pole nisije kupoteza baby. Baby, ah, baby, ah, baby, ah, baby, ah, eh, sije kupoteza baby.
Shavi boy.
Tawai.
Big talent is talented boy, Brain Shavi. Tulikuwa naye bwana kupitia Nyaru Trend Zone, hii Junior TV Online, nyuma kamera ni mzee mzima Director B. Lakini pia kuna mtu bwana anatusumbua upande Mo Pao, tulikuwa naye pia sa tumepiga stori za kutosha, lakini pia na Brian Shavi anataka ampe elimu wake, sijui dunia mimi na tutaishi wapi. Ila bwana, sina la ziada. Hii ni Junior TV Online, hakikisha umesubscribe. Niseme tu bye bye. Piga kapicha mzee. Yaani wewe.